Ndoo ya kwapu ile ya kafu ile ikiwa mikono Mwarabu hatuamini. Nasema Mwarabu hatuamini, kagonga mzinga nyuki andae mbio, na kama huna mbio kitakachofuata hapo wewe ni kunusuliwa tu na nyuki walai. Na twende tukiwa kama wanajeshi. Kauli yangu ni ile, sisi ni wanajeshi, tumepigwa risasi, tumejeruhiwa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Mwarabu huyu hapa, coming Mwarabu nyumbani kwake. Watu wengi waliojaribu kuvipu wamepigiwa cha moto wamekiona. Sasa tuliwaambia mwanastili ametupiga risasi nyumbani kwake, sasa tumeweza hospitalini, risasi imetolewa. Tulipokuja hapa baba, unaona nilichofanya hapa. Sasa tunakwenda nyumbani kwake tukiwa tumekwenda tukiwa fit karibiki, tunalihitaji kombe lazima tuka. Kwa nini tusiwe sisi kwenye ubingwa wa ligi wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika? Kafu nasema kapata ndondokera kama wewe na nasema ya pili, unajua unaishi kwa kukariri. Ndio yale yale unaishi kwenye nyimbo za zilipendwa. Sasa hivi tunakwenda na nyimbo za kisasa. Unaona bana? Sasa ukiniletea habari za zilipendwa za miaka 1978 na kati tuko kwenye 2022 23, ndugu yangu unakuwa unakosea ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, sikiliza. Tunakwenda kusafiri pale na ndege lile kubwa kabisa la Mama Samia, kama alivyoagiza mwenyewe Mama Samia kwamba ndege lile siku hiyo wanachama, mashabiki, viongozi, management nzima za Yanga waende kwenye ndege leo, kaingia tena ndege ile kitua pale Warabuni, hakuna kuzimwa, mliungurume tu mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo twende tukapande lile ndege lile tu tukashuhudie mbalamwezi tukishtua hivi, Mwarabu mwenyewe ogopa. Kwa hiyo nasema tunakwenda tukiwa askari kama kauli yangu inavyosema. Mimi kama muuza visu kinikaba, angalia katika pitapita zako ndio kutokea mlangoni kwa muuza visu. Sasa huyu Mwarabu kanikaba mimi muuza visu, sasa nimeshaondoka. Sasa mimi namfuata nyumbani kwake sasa. Hapo nakwenda kumuuliza, namkumbuka muuza visu la mkaba, ndo mimi hapa sasa. Anaenda ndio kumfanya walai, nakwambia kama yeye alimuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Leo hilo kapu lilikuwa la nini? Maana naona umebeba kapu alafu kwa nini furaha.
Ili kapu lina watu wa kuwapa. Maana hii ligi walianza watu wengi, mwisho wa siku wote wamegunduliwa wapo, nimebaki mimi tu. Sasa kwa sababu mimi nishabeba ndoo ya ligi bado ya CAF na ile ya Azam Federation. Sasa kuna ndugu yangu ambaye anazunguka na bukta tu mtaani, hana kazi yoyote mjini hapo. Kwa naona anasikitika sana kama paka mwenye mawazo, yani anasikitika na mai kwamba tu makombe yote ya Yanga. Sasa mimi nikiwa kama rais wa yote wa Tanzania nitamfuta jasho kwa kikapu hiki hapa. Atakuwa anaenda nacho gengeni, atakuwa ananunua nyanya chungu, mabilinganya humu, atajiweka humu. Hivi hata siku nikifa akumbua nikumbuke mimi rais wa yote Tanzania kwamba jamani 2022 nilikosa ubingwa mimi, nikawa nazurura tu kama mtoto yatima, mtoto kufikia. Kwa lakini rais wa yote Tanzania alikuwa na roho nzuri, aliingia kikapu hiki hapa. Simbilisi waambieni waje achukue kombe tena moja wapo huyo hapa.
Vile vikombe vile vingine vyote vidogodogo na lile kubwa lilikuwa
Baba, mimi ndo maana nimekwambia na roho nzuri, nilipoona wamekosa ubingwa wa mabwana, si nikabeba yale makombe ya kwanza yalikuwa yamevaa shingoni ya madogo madogo yote, unajua walikuwa wameyagombea wamebeba. Lile kubwa nao wamebeba juzi. Kwa sasa nikaona kwa sababu nakuja leo hapa hawatahitaji kikombe, nikawatahitaji kapu la kwenda nalo gengeni, vile vya kunywa maji na chai. Kwa hiyo hili kapu la kwenda na gengeni. Hapa ni Simplisi wa mjini. Rais wa yeyote Tanzania kutoka pande za Majewe kule ana kikapu chenu cha msimu 2022 23. Nendeni mkabebe hiki hapa ninacho. Kwa hiyo waambieni Simplisi nina zawadi yao. Hiki kikapu hiki nimewaletea wao. Wanaweza akashangaa, oh, mbona cha kijani cha kupewa usichague, cha bure hiki mimi sihitaji hata shilingi 100. Waambieni waje achukue kikapu kabisa. Huyu hapa mmoja wapo. Mwambieni achukue kikombe.
Chukua, naomba nimwambie kitu
Mwambieni achukue kikapu hiki hapa.
Ah, chukua kwanza zawadi, zawadi.
kimoja. Nisikilize.
Oye kikapu.
Zawadi haikataliwi.
Anayecheka wa mwisho ndo anayecheka sana.
Zawadi haikataliwi.
Unaelewa vizuri?
Zawadi haikataliwi. Chukua zawadi, chukua, hatukucheki, hatukucheki. Hatukucheki, chukua.
Nachukua zawadi. Zawadi.
Hatukucheki.
Nisikize niwaambieni.
Hatukucheki, chukua, chukua.
Anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Na kuimba shehe ni kupokezana. Leo ni zamu ya Yanga kudhalilika. Na nawaambia Uarabuni Yanga akifungwa goli 5 mniite chizi, kuna goli zaidi ya 7. Wewe chizi.
Wewe chizi.
Hawa Waarabu wana baraa. Nisikize nikwambie, Yanga ametia fedheha, ametia aibu taifa.
Niambie kwanza kifupi cha chizi kwanza ila nianze kukuita.
Unajua, sikiza nikwambie, huwezi kufunga goli 2 finali. Umeelewa vizuri? Wenyewe wametuambia, wametuhakikishia kwamba klabu yao anayetoka na anayeingia hamna tofauti.
Wewe kushuhudia finali kwa.
Leo hii Aucho hayupo, wanaanza kusingizia pengo la Aucho, pengo la Aucho. Klabu yao bado ni changa. Waache kujilinganisha na klabu kubwa, bado wanajitafuta, hawajajipata.
Kwa Simba ndio klabu kubwa.
Simba ni next level.
Wale wale. Nisikie kwambie, hebu leo angalia kiungo alivyokufa bana. Kama tungemchukua labda Clatous Chota Chama tukawekea pale kati. Hawarabu sio wangeoga magoli ya mvua. Kiungo mchezeshaji Yanga amekufa. Aziz Ki sio kiungo mchezeshaji pale Yanga wamepigwa.
Eba, ndugu yangu, unajua siku zote wahenga alisema ni heri umwe malele kukamate miguuni au tumboni.
Amefanya nini?
Ikukamata kichwani, unajua waga inaenda inaharibu ubongo.